Habari gani mtazamaji wa chaneli yako ya habari za michezo na burudani, na kusihi uendelee kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Bwana, leo nakupeleka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Leo nina stori moja ambayo inaifanya Simba, ambayo stori hiyo iliipa Simba heshima kubwa katika bara la Afrika, ama heshima ambayo mpaka sasa Simba inatambulia katika medali za kimataifa. Na leo nakuletea walioifanya Simba kutamba Afrika nzima kibabe, hata Al Ahly, Wydad, wote hao wanajua. Waite wa kimataifa hujakosea, waite wana wa robo fainali ya Kafu hujakosea. Pia hayo mambo wameshazoea, ndio maana hata afisa habari wao Ahmed Ali yake Simba kucheza kimataifa kwa mafanikio kwa sasa, acha watambe, haikuwa kazi rahisi kufika walipofika. Kuna kipindi mashindano ya kimataifa waliyasikia kwenye bomba ni kama yalikuwa hayawahusu, lakini sasa wameshayazoea. Mwaka 1993 Simba iliitisha na kufika fainali ya kombe la Kafu ila kwa kufungwa jumla ya mabao 2-0 na Stella Djam ya Ivory Coast. Mwaka 1994 ilikaza buti tena kimataifa na kufikia robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, kisha kutolewa na Nkana Red Devils ya Zambia kwa jumla ya mabao 4-3, na ugumu wa wanamsimbazi kimataifa ukaanzia hapo. Ikaanza kusuasua kimataifa na mara nyingi iliishia hatua za awali hadi 2003 ilipotinga hatua ya makundi top 8 ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikamaliza nafasi ya tatu kwenye kundi A nyuma ya Enyimba ya Nigeria. Ismailia ya Misri ikashindwa kusonga mbele sambamba na ASEC Mimosas ya Ivory Coast iliyoburuza mkia kwenye kundi hilo. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa Simba ama wekundu wa Msimbazi Simba kwa karne hiyo kufika hatua ya makundi kwenye michuano ya Kafu, na baada ya hapo ilikuwa ikiishia kwenye hatua ya awali na wakati mwingine kutoshiriki kabisa. Mwaka 2013 ilishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kutolewa katika hatua za awali kabisa, na baada ya hapo ilisota miaka 5 bila kushiriki mashindano ya Kafu. Nyakati hizo Azam na Yanga ndizo zilikuwa zikishiriki mara kwa mara. Simba ikaanza kutaniwa kupewa majina ya kejeli ikiwemo wa mchangani na wa hapa hapa. Ni kama miaka hiyo mitano waliosota bila kucheza michuano ya Kafu walikuwa na siku 18. Ilikuwa ndio wakati sahihi wa kulipua bomu hilo baada ya msoto wa muda mrefu. Msimu wa 2018 na 19 Simba ilirejea katika makali yake kwenye michuano ya Kafu ama klabu bingwa, ikishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kufika hatua ya robo fainali. Mwaka huo ulikuwa wa kuamka kwa Simba, kwani baada ya hapo imekuwa ya kimataifa kweli kweli, na kucheza makundi ya Kafu imekuwa jambo la kawaida kwao, huku sasa wakiwaza ubingwa huo wa Kafu. Hadi sasa Simba imefika robo fainali michuano ya Kafu mara 4, na msimu huu iko hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiitafuta robo fainali ya 5 tangu ilipoamka na kuwa wa kimataifa. Chaneli yako ya habari za michezo inakuletea kikosi kamili kilichofanya mapinduzi hayo ya Simba mwaka 2018 na kurejesha heshima Msimbazi, jambo lililowapa kiburi mashabiki wa timu hiyo ya wanamsimbazi hiyo hadi sasa wanajiita wa kimataifa. Makipa ili kuhakikisha mapinduzi hayo yanafanyika, Simba na kumng'oa kipa Aishi Manula na kumrejesha chini kipa Deogratias Munishi aliyekuwa Protelio FC ya Afrika Kusini, huku kipa namba 3 Ali Salim akipandishwa kutoka timu ya vijana wakati huo. Manula na Munishi walisimama vyema langoni kwa Simba na kuhakikisha heshima inarejea Msimbazi. Kwa wakati huo Ali alikuwa hachezi mechi bali kuchota maarifa na uzoefu kutoka kwa wawili hao. Manula na Ali bado wapo Simba hadi sasa, huku Munishi akijipiga Namungo. Mabeki msimu huo Simba ilijiimarisha katika safu ya ulinzi kwa kuwa na mabeki 10: Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Asante Kwasi, Nicholas Agiani, Pasco Wawa, Erasto Nyoni, Yusufu Mpilipili, Paul Bukaba, Vincent Costa na Salimu Mbonde. Kapombe, Hussein ndio mabeki pekee wamebaki Simba hadi sasa, huku Kwasi, Wawa, Costa na Mbonde wakiwa hawana timu hadi sasa. Gyan akiwa Singida Fountain Gate, Mlipili akicheza Tanzania Prison, Bukaba akiwa Biashara United na Nyoni akiwa Namungo. Viungo katika usajili wa Simba kwa msimu wa 2018 na 19, eneo la kiungo lilikuwa limesheheni mafundi 12 ambao ni Jonas Mkude Nungunungu, Mzamiru Yasini, Shiza Kichuya, Clatous Chama, Mohamed Ibrahim Mo, Marcel Kaheza, Abdul Hamisi Sopu, Rashidi Juma, Saidi Ndemla na James Kotei. Kati ya hao Mzamiru na Chama ndio pekee wamesalia Msimbazi. Mkude yupo Yanga, Kichuya, Ndemla, Dilunga wapo JKT Tanzania, Niyonzima anacheza Town Ajdad ya Libya, Sopu yupo Azam, Juma anacheza Mtibwa, Kotei, Mo Ibrahim na Kaheza wako huru. Boko pekee ndiye amesalia Simba, huku Kagere akiwa Namungo, Salamba akiwa Listeti Club ya Libya, wakati Okwi na Mo Rashidi wakiwa huru. Benchi la ufundi pamoja na kuwa na wachezaji wengi kikosini hapo, lakini kazi kubwa ya kurejesha heshima ya Simba ilifanywa na benchi la ufundi lililokuwa imara zaidi. Kocha mkuu wa wakati huo alikuwa Patrick Aussems, msaidizi wake akiwa Masudi Jumaa Ilambona. Mwalami Muhamedi alikuwa kocha wa makipa, huku Adel Zrane akiwa kocha wa viungo na daktari wa timu alikuwa Yasin Gembe ambaye kwa sasa ni marehemu. Kwa sasa wote hao hawapo Simba. Aussems kwa sasa hana timu, Juma yupo huru, Zrane ni kocha wa viungo wa APR ya Rwanda, huku Mwalami akiwa hana timu akiendelea kusota rumande. Kiufupi, katika wachezaji 30 waliokuwepo Simba ilipofanya mapinduzi ya kimataifa mwaka 2018, 7 tu ndio wamesalia na hao ni Aishi Manula, Ali Salim Kapombe, Hussein Tshabalala, Mzamiru Yasini, Boko na Chama aliyeondoka kwenda RS Berkane ya Morocco, lakini baadaye akarejea tena viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Hilo ndio jeshi ambalo lilipa heshima Simba mpaka sasa kutambulika kimataifa, akiwepo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Asante Kwasi, Nicholas Gyan, Pasco Wawa, Erasto Nyoni, Yusufu Mpilipili, Paul Bukaba, Vincent Costa na Salim Bonde. Kapombe, Hussein ndio mabeki pekee wamebakia ndani ya kikosi cha wekundu wa zima. Hassan Dilunga, Mohamed Ibrahim Mo, Marcel Kaheza, Abdul Hamisi Sopu, Rashid Juma, Saidi Ndemla na James Kotei. Hicho ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mwaka 2018 kwenda na 19 ndipo walipojitambulisha kimataifa rasmi, na sasa wanajiita kimataifa. Hata Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, naye anajiita semaji la kafu kwa sababu jitihada zilianza toka mwaka 2018 na 19 na mpaka sasa Simba iko katika hatua ya makundi ya kombe la vilabu barani Afrika, fainali ya tano, ushiriki wao wa kimataifa wa back to back ama mara kwa mara. Hii ni chaneli yako ya habari za michezo, endelea kusubscribe na kugusa alama kengele ili Usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Leo nilikuletea wale magwiji ama kile kikosi ambacho kiliipa heshima Simba mpaka kuitwa Simba wa kimataifa na jina la Ahmed Ally kujiita semaji la Kafu. Basi kikosi hicho basi ndicho kilipoipa heshima Simba mpaka sasa kuitwa wana wa kimataifa. Endelea kusubscribe na ugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo.